Habari yako mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, natumaini uko vizuri na unaendelea vizuri kabisa na harakati za hapa na pale. Kuna stori kubwa kabisa ambazo zina trend na zinaongelewa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini stori kubwa kabisa ya leo ni kumhusu mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Zari na Tanasha Donna kiukweli kabisa hatujawahi kuona hata siku moja wakirushiana maneno kupitia Instagram au mtandao wowote ule wa kijamii. Lakini Zari kuna vitu ambavyo hapendezewi navyo na mara nyingi sana anatuambia kwamba hapendi Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia na kumchunguza kila kitu kwa undani zaidi. Wiki iliyopita kuna video mbalimbali ambazo Zari alikuwa anatupia na anaposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea ni namna gani hapendezwi na tabia ya watu ambao wanamfuatilia sana maisha yake kiundani kama vile wanamjua. Kiukweli kabisa leo hii Zari akiposti video yake yoyote, Watanzania lazima waweze kuitafutia kasoro. Kwa mfano sasa hivi Zari amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana kupitia akaunti zake za Instagram. Kwenye Insta story yake ukiingia kuna video mbalimbali ambazo Zari huwa anaziposti, lakini Watanzania lazima watafute neno kuhusiana na kitu chochote ambacho kimeonekana kwenye hiyo video na waweze kuongelea. Lakini kuna story kubwa kabisa sasa inayomhusu Zari pamoja na Tanasha iliyotokea siku ya leo. Ukitaka kujua ni nini haswa ni muhimu zaidi, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Mtangazaji naitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatokea kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna. Leo mwanadada Tanasha Donna anaposti video mbalimbali ambazo zina promote wimbo wake mpya ambao ameachia hivi recently, lakini pia Zari the Boss Lady anaposti vitu mbalimbali kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa siku ya juzi kuna picha moja ambayo Tanasha Donna aliweza kuiposti. Hiyo picha inamuonesha amevaa vazi kama malkia, na moja kwa moja kuna comments mbalimbali ambazo zimeweza kupatikana baada ya Tanasha Donna kuweza kuposti hiyo picha ambayo ilimuonesha katika vazi la umalikia, na pale chini caption ambayo alipata kuandika Tanasha Donna alipata kuelezea namna gani anapambania muziki wake mpaka sasa hivi alipofika, ametumia jitihada za aina gani. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna alipata kuandika chini ya hiyo picha ambayo yupo katika vazi la malkia. Na mpaka sasa hivi kiukweli kabisa Tanasha Donna anafanya vizuri kabisa katika upande wa muziki nchini Kenya. Ni kati ya wanawake ambao wanasikilizwa sana na ni kati ya wanawake ambao wanafuatiliwa sana moja kwa moja kutoka Kenya. Na hiyo imetokea ni baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuamua kuendelea na kazi yake ya muziki nchini Kenya. Basi kuna comments mbalimbali pale chini ambazo zilianza kupatikana. Kuna mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wanamsifia Tanasha Donna kwamba analipresent vizuri kabisa nchi yao, na wanamshauri Tanasha Donna aendelee kusonga mbele na kufanya kazi kwa bidii zaidi ili aweze kufika pakubwa zaidi ya halipo sasa hivi. Basi kuna comments mbalimbali pale chini ambazo zimepatikana, lakini kuna comments ambazo watu wanahisi kwamba huenda wale ni timu Zari wameamua kumwashia moto Tanasha Donna baada ya Tanasha Donna kutupia hiyo picha. Kuna comments ambazo watu wanasema kwamba lile vazi pamoja na lile pozi ambalo Tanasha Donna ameonekana nalo, watu wanahisi kwamba ameliiga moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady. Asilimia kubwa sana ya watu moja kwa moja kupitia Instagram, kuna baadhi wanahisi kwamba Zari akianzisha kitu fulani basi watu mbalimbali lazima waweze kuiga. Kwa mfano last month kuna challenge moja ambayo Zari alianzisha moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na Hamisa Mobetto pia akafanya challenge kama Zari alivyofanya. Watu mbalimbali wakaanza kusema kwamba Zari ndiye anayefanya watu waweze kuiga vitu. Basi sasa hivi wanahisi kwamba Tanasha Donna amemuiga Zari the Boss Lady namna ambavyo amevaa kwenye hiyo picha, lakini pia jinsi ambavyo mienendo ambayo Tanasha Donna anaifanya sasa hivi watu wanahisi kwamba ameiga moja kwa moja kutoka kwa Zari the Boss Lady.
Hizo ni comments ambazo zimepatikana pale chini, lakini watu wanasema kwamba hizo comments zote zimetoka kwenye upande wa Team Zari. Sasa hatujajua Zari mwenyewe kama yeye atafanyaje baada ya kuona hizo picha. Kwa mfano, Zari ni mtu ambaye hakalishi kitu mdomoni, hakai na kitu kooni. Kwa mfano leo ukimuuzi Zari, basi ni muhimu zaidi kujua kwamba Zari anaweza kujibu muda wowote. Hivyo basi sasa hivi tuko tayari kuona Zari atajibu nini baada ya kuona kwamba Tanasha Donna anaonekana kuiga kile kitu ambacho anakifanya. Lakini hayo ni maoni ya mashabiki. Sijajua zaidi kuhusiana na hii style ambayo Tanasha Donna pamoja na Zari wameonekana. Hii style haswa chimbuko lake ni wapi? Je, alianzisha Zari peke yake au kuna watu wa mbele au kuna baadhi ya watu pia wanafanya hivi mara kwa mara? Lakini katika wapenzi wa Diamond Platnumz aliyefanya hivi alianza Zari the Boss Lady, na sasa hivi tunaona picha hiyo ya Tanasha Donna. Of course sasa hivi watu wanamshauri Tanasha Donna kwamba aweze kusonga mbele, na kama ni kuiga basi asiweze kuiga kutoka kwa Zari the Boss Lady au kuiga kwa mtu ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Wanamshauri Tanasha Donna aweze kuwa na style yake yeye kama yeye, kwa sababu sasa hivi ni kioo cha jamii na ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kutoka Kenya, ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kutoka sehemu mbalimbali za Afrika na huenda hata Marekani kuna baadhi ya watu ambao wanamfuatilia vizuri kabisa Tanasha Donna. Na kama ni kweli hii style ameiga kwa Zari the Boss Lady, una mawazo gani juu ya hilo? Hapo chini kuna sehemu ambayo wewe unaweza kuandika comment yako yoyote, lakini pia unamshauri nini Tanasha Donna aweze kujibu nini baada ya hizo comments nyingi sana kumwandama kwamba anamuiga Zari the Boss Lady. Unahisi ni kweli? Hapo chini kuna nafasi yako ya wewe kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.